Upande wa utetezi wa Rais Uhuru Kenyatta sasa umewasilisha ombi la kusikizwa kwa kesi inayomkabidhi Rais Uhuru Kenyatta kusikizwa hapa nchini, ikidai kuwa kiongozi wa mashtaka na maafisa wake walikiuka sheria za mahakama ya ICC. Upande huo pia umeomba majaji wanaosikiza kesi hiyo kufanya vikao vya umma wakati wa kutoa ushahidi punde tu kesi hiyo itakapoanza kusikizwa ili kuepuka kushawishiwa na kunyanyaswa kwa mashahidi. Wakati huo huo, aliyekuwa mbunge wa Westlands Fred Gumo pia ameiomba mahakama ya ICC kusikiza kesi inayomkabidhi Rais Uhuru Kenyatta hapa nchini, tofauti na kusikizwa huko Hague, akiongeza kuwa huenda hatua hiyo ikaathiri uchumi wa nchi.
My appeal is that if we really has to be tried, why can't The Hague or ICC hold on this case until Uhuru is out of office?
Huku hayo yakijiri, mahakama hii leo imeamua kuwa kesi iliyowasilishwa na mwanahabari Walter Barasa kupinga hatua ya waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku kuwasilisha mahakamani agizo la mahakama ya ICC ya kukamatwa kwake itasikizwa siku ya Jumanne juma lijalo, pamoja na ile ya kuamua iwapo agizo hilo litatekelezwa.
Other than the High Court, Section 65 and 66 of the Constitution
Barasa kupitia wakili wake Kibe Mungai anataka kesi hiyo kusikizwa na kuamuliwa hapa nchini.
Have the
Hata hivyo, Jaji Richard Mwongo hakuwepo ofisini, hivyo basi kusababisha wakili wa Barasa Kibe Mungai na mawakili wanaomwakilisha waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku, mkuu wa sheria Githu Muigai na kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko kukubaliana kesi hiyo kusikizwa wiki ijayo. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.